Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Zoezi la uandikishaji na uhakiki wa wapiga kura katika daftari la kudumu kwa awamu ya pili katika mkoa wa Kaskazini Pemba leo limekamilika kwa utulivu, huku wananchi wenye sifa wakiitumia fursa hiyo kujiandikisha katika vituo mbalimbali vilivyowekwa. Zenj TV Online ilitembelea katika baadhi ya vituo vya mkoa huo na kuweza kuzungumza na baadhi ya wakuu wa vituo hivyo vya uandikishaji kujua namna ya zoezi hilo lilivyokwenda na kama kuna changamoto zozote. Miongoni mwa tuliozungumza nao ni Hidaya Hassan Musa katika kituo cha Mtemani, Shofaa Omar Juma Njuguni na Asha Abdalla Omar wa kituo cha Jadida, na hapa anaeleza zoezi hilo lilivyokwenda.
Sababu jana walikuwepo watu wengi, tumefanya kazi kwa wingi. Sasa leo ni kiasi watu wapungue pungue, na wengine wamekwenda kuchukua vitambulisho vya Zanzibar bado hawajapata, ndio wako huku. Pengine baadaye wakipata wata.
Nahisi au nadhani ya kwamba ni kwa sababu daftari lililopita watu wengi walipata kuhakiki ama kuandikishwa katika daftari ile lililopita. Kwa hiyo hili ni kama ya kwamba tuwarudia kwa wale ambao kwamba walikuwa labda wamekosa vitambulisho au wamekosa sifa tu ya kuhakikiwa au kuandikishwa.
Kwa muonekano inaonekana asilimia kubwa wameshaandikisha na iliyobakia pengine tutasema itakuwa ni chache ambao kuna matatizo ya vitambulisho ambao bado mpaka sasa matatizo hayo hayajaweza kutatuka.
Kwa upande wao, baadhi ya mawakala wa vyama vya siasa wanaoviwakilisha vyama vyao katika kuangalia zoezi hilo la uandikishaji wakieleza namna ya zoezi hilo lilivyokuwa likiendelea katika maeneo yao.
Sababu moja inayowafanya kwamba watu hamkuwaona kwa wingi, kwanza wengi wao hawajapata vile vitambulisho vya ambavyo vinahusiana kuja kuandikisha hapa vya Uzanzibari mkazi. Watu wanakwenda wanapewa, lakini vina matatizo huko kwa ambako kuna kutolewa. Wengine wanaambiwa kwamba kuna marekebisho ya majina, wengine wanaambiwa kuna matatizo haya. Lakini na hao tuliokuwa tumewapata, alhamdulillah rabbil alamin, tunajitahidi kupita ambao tayari wameshapewa kupita kushajiisha na kuja hapa kwa wingi.
Changamoto, hakuna changamoto, mimi siiti changamoto kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuja hapa, kumbe ni wale tayari ambao kwa tayari walishafanywa uhakiki toka kipindi kile. Kwa hiyo wanakuwa yani kwamba walikuwa hawaelewi, hawakuelewa kama wanakuja ni watu wa design gani hapa.
Na ndio maana yake idadi ya watu imepungua sana, kwa sababu watu wengi hawajapata vitambulisho vyao. Kwa hiyo hizo ni changamoto kwamba idadi ambayo tumezoea siku zote kuandikisha imepungua sana.
Zoezi linaendelea vizuri tokea jana na leo, watu wanajitokeza wanakuja kuandikisha.
Wakati sheha wa shehia ya Mtemani Mrisho Mtwana akieleza kuwa kujitokeza kwa watu wachache kunatokana na wengi katika shehia yake kudharau kwenda kuchukua vitambulisho vyao vya Mzanzibari, sheha wa shehia ya Shengejuu Omar Faki Kombo amedai licha ya wananchi wake wengi kuwa na vitambulisho hawakuwa na hamu ya kujiandikisha katika daftari la mpiga kura.
Hili zoezi wengine walikuwa wamepuuza kwenda kuchukua vitambulisho vyao. Ile moja ilichangia kwa sababu vitambulisho pale ilikuwa vipo, lakini watu ikawa wengine, nitakwenda kesho, nitakwenda kesho. Moja hiyo imechangia.
Tumegundua hapa kwamba Shingejuu kuna baadhi ya vijana ambapo kwamba mi wilayani pale nishakuta kuliko siku tatu na watafuta vitambulisho, lakini jana nikakutia jamaa sisi tushaanza ile zoezi ase tukitaka tupate vitambulisho vyetu tutapita tena kura tumvipata kwa haja zetu, kesho kutwa tusafiri tuenda tuvua wengine zetu wapi, lakini huo mambo ya kupiga kura hasa hatuna hamna tena.
Huku baadhi ya wananchi wa shehia mbalimbali wakilalamika kukosa vitambulisho na kuweza kuandikishwa, Bihadia Omar Faki wa Mjanaza Wingwi ameeleza namna ya alivyopambana hadi kupata kitambulisho chake na kufanikiwa kuandikishwa katika hatua za mwisho.
Tokeo nililoliona, bismillahi, kwanza nakwenda Wete muda siku 4, nenda kufuata kitambulisho bado sijakipata. Jana ya tano nikakipata. Baada ya kukipata kenda kituoni pale Mjananza, lakini nilipofika kwenye uhakiki pale jina akaangalia, ikawa jina halisomi. Kwa hiyo akanipeleka skuli ya Shingejuu. Nikaja hapa, nilipokuja wakaniambia hapa jina halipo kwa sababu ulipata uhamisho, urudi tena kule kule. Vile vile sikuchoka, nikarudi tena kule kule. Nikaenda nikawaeleza, nilipowaeleza akatia tena kwenye kompyuta akaniambia jina halisomi. Kwa hiyo rudi tena Shingejuu. Kwa hiyo leo narejea tena, nakuja alhamdulillah, Nishafanikisha kila ninachokusudia, hakuna tatizo lolote.
Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Ishaka Mohamed, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.